Wow.
Ni nani wewe unayetaka kumpa kitu roho inapenda? Eti Jordan. Au nimesikia vibaya?
Yaani huwezi amini mpenzi wangu Lazizi, mahabuba, kipenzi cha moyo wangu, wewe ndo tulizo la moyo wangu. Yes. Yaani ni jinsi gani mioyo yetu inadunda pamoja. Yaani ni jinsi gani pia hisia zetu zinaongea lugha moja. Huwezi amini mpenzi wangu. Yaani katika siku ambazo nimekumisi kupitiliza ni leo. Yaani nimekumisi sana Keina wangu. Yaani nimekumisi kupitiliza. Na ndio maana unakuta nimekaa hapa naongea peke yangu. Kwa sababu najua mpenzi wangu hamna kitu chochote kile ambacho umekifuata hapa zaidi ya kupata kitu roho inapenda.
Hapana Jordan. Kwa hiyo sasa hivi unanifanya mimi ni mtoto au unaniona mimi ni chizi sina akili? Umeanza kuniongopea siku hizi? Hivi ni uongo gani unaoniongopea? Ni uongo gani unaoniongopea? Wewe una mwanamke mwingine. Ndio, na mwanamke mwingine. Na ndio mwanamke ambaye unamwambia hayo maneno. Alafu unanidanganya mimi. Unaona mimi sina akili, sawa?
Naomba unisikilize.
Bwana, nikusikiliza kitu gani? Nikusikiliza kitu gani ambacho unataka kunidanganya hapa? Nimesikia kwa masikio yangu, sio kwamba nimefundishwa. Sasa sikiliza nikwambie, endelea na wewe mwanamke wako.
Kuna watu wanatamani kuwa single ili mradi tu watimize malengo. Kitu mapenzi kwao ni jakararo, mana yashawaumiza yashawaliza mpaka wamesema no kwenye maisha yao. Maisha, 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 maisha. Hayo ndio maisha, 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 maisha. Hayo ndio maisha.
Shikamoo dada.
Ingilia kati, e Mungu e Baba e.
Sasa sikia wewe. Umeliona lile tukio la jana? Naomba ibaki kuwa siri yangu mimi na wewe. Nikisikia kwa mtu mwingine yoyote, utaiona rangi halisi ya moyo wangu.
Nitamwambia Mungu wangu anitetee, atapita. Mimi najua one day, one day, matatizo one day, one day yatapita tu, yatapita tu. Mimi najua one day, one day, matatizo one day, one day yatapita tu, yatakwisha tu.
Nisikilize Keina. Hivi kosa langu mimi kukupenda, si ndio? Yaani Keina, mimi nimefanya makosa kukuonyesha kwamba nakupenda? Eh? Na ndio maana siku zote nasema kwamba mwanamke ukimpenda na akijua kama unampenda atakusumbua. Wataka kunisumbua? Yaani maana yake kwamba hisia zangu mimi nimefanya makosa kukupa wewe. Nimefanya makosa kuonyesha kama nakupenda, si ndio Keina? Eh? Sawa. Fanya vyovyote vile ambavyo unaona kwako ni sawa. Fanya. Nitabaki mimi nitalia na hisia zangu na nitaambia hisia zangu kama nimefanya makosa kumpenda Keina. Na sitokupenda tena. Nenda. Nenda.
Jay, please calm down. Mimi nakupenda sana na sihitaji kukupoteza, lakini nimekasirika kwa sababu ya wivu wangu tu. Isikufanye ukakasirika kiasi hicho. Nakuomba unisamehe.
Sawa. Najua unajua kwamba nakupenda na ndio maana unaamua kudeka sana. Lakini hata hivyo mpenzi wangu, nimekumisi sana. Naomba tuende ndani basi.
Hata hivyo mimi nimekumisi sana zaidi yako. Basi naomba unibebe twende. Twende.
Haya.
Amenikamata nimenasa kama ruba, akili sharata misiwezi furukuta, yani na radha asali imepita, mikumuacha dunia mpaka kuisha. Oh, alif be te, tulianza haste haste, nao penzi limekolea, mwenzenu nimenogewa. Se jim he, hata zile rote rote, wallahi minapatiwa, na enjoy raha za dunia. Minapendwa, ananipenda, ananipenda, wallahi nampenda.
Utaniangusha bwana. Utaka hadi kuniangusha ujue.
Kwani hujacheza lede?
Sijacheza. Kwa hiyo
Yaani najisikia vibaya sana. Nilitamani nishinde na wewe siku nzima.
nisikilize baby. Unajua mimi najua nilikumisi sana. Hata muda ambao tulikuwepo hujatosha kabisa. Lakini inabidi uende nyumbani na uwahi kurudi kwa sababu sio kila siku mama mpaka kutafute kwenye simu. Mwanangu uko wapi? Uko wapi? Hata kama hajui ulipo, lakini mama atajihisi vibaya. Anaona mwanangu sasa ameshakuwa muuni, anaenda sehemu anakaa mpaka usiku. Kwa hiyo nakuomba kwa sababu umekuja mapema na uwahi pia kurudi. Sawa mpenzi?
Lakini natumai haya yote yataisha. Tutakuja kuishi mimi na wewe kama mke na mume. Au unasemaje Mr. Jordan? Usikute mchezeaji wewe.
Jamani, kwani sikuwa mwanamke mzuri kama wewe?
Nakutania bwana.
Okay, bye.
Lakini siwezi kuondoka bila kisi yako.
Basi nikisi wewe. Bye.
Maisha, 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 maisha.
Hello babe.
Hello, mpenzi wangu Jordan. Naomba ujiandae kisaikolojia baby. Nakuja hapo sasa hivi.
We Dolini, unataka kuja saizi nyumbani? Dolini, naomba hebu acha masiara. Unataka kuja nyumbani saizi na bosi Kai akijua je? Usinitafutie matatizo kabisa na bosi wangu. Tumeelewana?
We Jordan, kwani haujui kama mume wangu amesafiri leo asubuhi?
Amesafiri kweli?
Eh, ndiyo amesafiri kipenzi.
We, bosi Kai amesafiri? Wow. Naomba unisikilize sasa. Unajua nilikuwa sipo nyumbani, kuna sehemu nilikuwepo. Naomba niende nyumbani nikaandae mazingira vizuri. Unajua hata mimi mwenyewe huwezi kama nikumisi sana mpenzi wangu, nilikumisi vibaya mno. Yaani mpaka nikahisi kuna muda wote ni kama natetemeka jinsi gani kuna kumisi.
Sawa mpenzi wangu, nimekuelewa. Basi wewe rudi nyumbani. Naomba leo ujiandae kipenzi changu. Yaani nataka leo tucheze dakika 120.
Yaani nisikilize vizuri. Kwa jinsi nilivyokuwa nimekumisi, kwa hiyo nitakamia mechi, nitahakikisha napiga mabao ya kishindo mpaka unatetema mpaka kuna siku zilai. Yeah. Yaani magoli ya kishindo.
Ona sasa, mpaka nimesahau pochi ndani. Sasa mbona hujanikumbusha na wewe?
Kuna watu wanatamani kuwa single ili mradi tu watimize malengo.
Umeiona? Afuata wala sikuzania kabisa.
Unajua nini mpenzi wangu? Nilichokigundua kwamba hii yote ni ishara ya mimi kubaki hapa.
Unajua hata mimi mwenyewe sikuliona kabisa hilo, ujue nikajua kila kitu kiko sawa. Sawa basi, wahi nyumbani. Ah, si unajua tena. Msalimie mama. Oh, playboy utaniua, hata kama ni playboy wa taifa kweli.
Ngoja nijikoshe kwanza. Halo baby. Sasa mbona umenikatia simu sasa?
Oh na na na, maisha.
Hali sio hali, mambo sio shwari, upepo na tufani vinanisukuma mi, hata riziki ninayoipata mi haitoshelezi kulisha famili. Ingilia kati, e Mungu e Baba e, maana wewe ndo nguzo yangu. Oh Baba. Hata ndugu wanikatae, nianguke chini wasiniokote, nitamwambia Mungu wangu
Halo Zawadi. Umenishangaza maana tangu nilipoondoka umenisusa. Hadi wewe sijakuzoea kwa hivi.
Amna kaka, hatuja kususa, lakini nyumbani kuna shida.
Kuna shida gani tena?
Yaani Junior kazidiwa sana, analia kutwa nzima.
Sasa jamani, mzee asubuhi nimeondoka mzima kabisa nimemwacha. Sasa Mama Junior kwani hayupo hapo?
Dada ametoka na anampigia simu yake hapatikani.
Sasa okay, basi nakutumia pesa hapo haraka iwezekanavyo mwashe hospitalini.
Lakini kaka saizi ni usiku na nawezaje kutoka mwenyewe peke yangu na mtoto?
Sikiliza Zawadi, huyo mtoto amezidiwa na wewe ndio mtu pekee wa kumuokoa. Sasa maisha yake yapo mikononi mwako. Fanya juu chini umpeleke hospitalini.
Sawa kaka.
Ni muda tu, sitakwisha tu, huyo baba namutegemea. Shujaa, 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 niwe, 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 nishindie. Haya maisha ni wewe. Hata ndugu wanikatae, nianguke chini wasiniokote, nitamwambia Mungu wangu anitete, yatapita. Hata kwa waganga wanilogeze, wachawi wajanicheze, nitamwambia
Karibu mwanangu.
Oh.
Maisha, maisha, maisha.
Asante sana mama. Shikamoo.
Marahaba. Pole na kazi.
Asante sana mama. Umeshindaje hapa nyumbani?
Mimi kama unavyoniona nimeshinda salama na saizi ndo naandaa cha mtume.
Wow, cha mtume.
Ndo mambo yako haya.
Ndo kitu ninachokipenda hiko.
Ndio.
Sasa mama, mwanao nimehangaika, nimepambana kutafuta riziki, nimefanikiwa kupata kidogo hiki. Naomba nikukabidhi mamangu ukipokee kwa baraka zote.
Asante mwanangu. Nakushukuru sana sana tena sana. Mwenyezi Mungu akubariki. Hapa kidogo hiki ulichokitoa, Mwenyezi Mungu akakulipe mara 100 zaidi ya hapa.
Amen inshallah.
Na abariki kazi yako unaoifanya, jasho linalokudondoka na kipato kiwe kama mvua, yani hayana idadi matone ya mvua. Ndivyo kipato chako nataka kiwe hivyo. Mwenyezi Mungu atie mkono wake, afanye wepesi, ukabarikiwe mwanangu. Asante sana.
Kwanza niseme asante sana mama kwa baraka zako zote ulizonipatia. Lakini mimi mtoto wako kukuhudumia mama yangu ni wajibu wangu.
Natambua.
Kwa sababu pepo yangu mimi iko chini ya nyayo zako. Lazima nikufanyie wema mkubwa sana hapa duniani. Kwa hiyo haikuwa na haja sana ya kushukuru mamangu, kwa sababu unaona pesa yenyewe sio kwamba ni nyingi, ni ndogo tu.
Oh na na na, maisha.
Mwanangu, usiposhukuru hiki kidogo, hata kikubwa huwezi ukashukuru. Kwa sababu pamoja na kipato chako mwanangu ni kidogo, lakini umeweza kunikumbuka mimi mama yako. Kuna baadhi ya vijana wana uwezo, wana kazi nzuri, wana kipato kikubwa, lakini hawakumbuki familia zao, hawakumbuki wazazi wao. Lakini mimi namshukuru Mwenyezi Mungu.
Kunijalia mtoto ambaye ana moyo wa kunijali mimi mama yake, pamoja na kipato chako kidogo, lakini unanikumbuka. Kila kile kidogo ulichokipata umekumbuka nimpelekee mama yangu naye maisha yaendelee. Asante sana, Mungu akubariki sana.
Asante pia mama. Samani mama. Halo, vipi dadangu?
Huku sio kwema, mtoto ni mgonjwa sana, kazidiwa.
Lakini mimi hapo unapoishi wewe sipafahamu.
Nilikuwa nakuomba uje kunisaidia kumpeleka Junior hospitali.
Kwani hao mabosi zako hawapo hapo?
Wote wametoka. Kaka kasafiri leo asubuhi kikazi, na dada nampigia pia simu yake hapatikani.
Sawa, nakuja. Naomba nivumilie, nakuja hapo, muda sio mrefu nitafika hapo. Mama, samani, nimepata na dharura kidogo. Nakuja sasa hivi.
Haya, msalimie mkamwana eh. Bali leo ombi langu nilokuwa naliomba kila siku naona linakwenda kutimia sasa. Maana kajificha ficha we. Sasa hivi mambo yako hadharani. Naona huyo alompigia simu atakuwa mkamwana wangu.
Maisha.
Hali siyo hali.
Dada. Dada.
Abe.
Mtoto ameshalala sasa na kiwango cha joto la mwili wake kimeshuka na kipo sawa sawa. Ila kiukweli ule mtoto ni mtundu sana. Kwa sababu kabla ya kulala alikuwa hataki kabisa kukaa mbali na mimi. Hataki kuniachilia, muda wote yuko na mimi amenikumbatia tu. Kwa kuwa mtoto amesharudi kuwa sawa, mimi sasa ni muda wa kuelekea nyumbani.
Usiondoke bana Tasha, maana mimi nilikuwa nakuandalia chakula na ukiangalia saa hizi ni usiku, unaweza ukatoka ukakutana na watu wabaya wakakudhuru. Mimi nilikuwa naomba usiku wa leo ulale hapa, alafu kesho asubuhi ndo utaenda nyumbani.
Hapana. Hapana Zawadi. Mimi kulala hapa ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa sababu mabosi zako wote hawapo. Halafu mimi nilale hapa? Hii itakuwa si heshima kwako. Na sio tu kwako, hata kwa majirani zako wote ambao wamekuzunguka hapa. Hebu jaribu kufikiri Zawadi. Hivi majirani zako hapa wote wanione mimi asubuhi natoka getini, hauoni kwamba atakudharau wewe? Na wataona kabisa kwamba wewe umechukua hiyo nafasi, kwamba bosi zako hawapo, umeamua kuingiza mwanaume humu ndani. Hii haitakuwa nzuri kwako wala haitakuwa na heshima kwako. Kwa hiyo siwezi kulala hapa. Lakini pia usijali kuhusu mimi, nalindwa na Mungu, nitakuwa sawa na kutoka hapa mpaka nilipofika nyumbani. Sawa? Oh, nimekumbuka kitu. Unajua Zawadi, kiukweli mama yangu pale nyumbani ananisumbua sana. Anahitaji mimi niende nimtambulishe mchumba wangu.
Napendwa, ananipenda.
Lakini ukweli wa dhati kabisa kutoka ndani ya moyo wangu, mimi sipo tayari kwa hilo swala hivi sasa. Kwa hiyo cha kufanya Zawadi, mimi nitakuja kukuchukua wewe na nitakupeleka nyumbani pale. Na nitakutambulisha kwa mama kwamba wewe ndio mke wangu mtarajiwa. Sasa basi, naomba nikikupeleka pale na uigize hivyo hivyo kwamba wewe ni mchumba wangu, usije ukaniangusha. Sawa?
Hivi Tasha, utaendelea kuniona mimi mtoto mpaka lini? Yule Zawadi wa mwanzo na huyu Zawadi wa sasa ni vitu viwili tofauti. Mimi nimeshakuwa Tasha, nina uwezo wa kuwa mke katika familia.
Zawadi, wewe umekuwa lini? Unajua maana ya ndoa wewe?
Wewe ni mtoto. Kwa hiyo ushauri wa bure tu, ni vyema ungetulia, uendelee kukua na ujitunze. Ipo siku atakuja mwanaume wa hadhi yako, mwanaume ambaye atakuwa na heshima zake, atakuwa mstaarabu, lakini pia atakuwa na pesa za kutosha ili uende ukaenjoy katika ndoa yako, lakini sio kukaa ukategemea uje uolewe na mimi muuza madafu. Mimi sina chochote, sina lolote, kwa siwezi kukuoa wewe Zawadi. Kwa acha kuwa na akili za kijinga. Uwe na usiku mwema.
Kitu mapenzi kwao ni jakararo, mana yashawaumiza yashawaliza mpaka wamesema no kwenye maisha yao.
Hivi mimi nina kasoro gani? Ni kweli mimi ni mbaya kiasi hicho mpaka usinipende? Au kazi ninayofanya ndo inaninyima bahati ya kuolewa? Sitokata tamaa juu yako Tasha, maana wewe ndo chaguo langu. Nakupenda sana.
Kuna watu wanalia, wanateswa na mapenzi, wengine wanafurahia, wanaenjoy mapenzi. Ukienda kazini unakuta changamoto, ukirudi nyumbani pia kuna wakamoto. Maisha ni somo, maisha ni msoto, kuna wakubwa wa umri kwenye maarifa watoto. Kuna watu wanatamani kuwa single.
Mister, kuna jambo kidogo nihitaji kufahamu kutoka kwa bibia hapa. Eti bibia, hivi hujawahi kushika kabisa ujauzito?
Huyu hajawahi, yani hajawahi kushika hata dalili yani. Na ndio maana tumekuja hapa ili tuweze kupata msaada dokta.
Sasa hii imekaaje hapa? Kwa maana
Samahani. Unajua daktari, mimi na mume wangu tunatamani sana kuitwa
wazazi.
Yaani natamani sana kuitwa mama. Nilikuwa naomba ufanye kitu chochote kinachowezekana ili na mimi nipate ujauzito. Nateseka sana.
Yeah, dokta.
Nikitazama medical observation yangu hapa, shida ipo sehemu moja hivi.
Samahani kidogo dokta.
Okay.
Kesi. Dakika moja. Msikilize dokta, sawa?
Mimi najua one day, one day, matatizo one day, one day yatapita tu, yatapita tu. Mimi najua one day, one day, matatizo one day, one day yatapita tu, yatakwisha tu. Kitu mapenzi kwao ni jakararo, mana yashawaumiza yashawaliza mpaka wamesema no kwenye maisha yao.
Kwa nini nimemfanyia huyo jamaa ukatili wote huu? Mbona huyo mtu ni mstaarabu sana? Hivi kweli mimi wa kutembea na mke wake? Hivi nitalipwa nini mimi kwenye hii dunia kama watu wakijua kuwa natembea na mke wa mtu?
Kuna watu wanatamani kuwa single ili mradi tu watimize malengo.
Usiku natamani zungumze na moyo wako kwa lugha ambayo miili pekee ndio itanielewa. Na leo nahitaji vitendo tu na tafsiri pekee ambayo moyo ndio utakaoongea na sio mdomo. Lakini kuna kitu kimoja tu ambacho kinaninyima raha mpaka sasa. Nawaza ni namna gani nitakufikisha nchi ya ahadi, mpenzi wangu, na kuondoka hapo ukiwa na tabasamu mwashasha la kuashiria umeshiba chakula changu. Nitashindwa kuwa mhudumu bora kama nikikosa baadhi ya viungo kwenye chakula changu. Kila nikitazama hii pete inanyima uhuru wa kucheza mechi yangu.
Samahani, unaweza ukaivua ipete?
Maisha ni somo, maisha ni msoto, kuna wakubwa wa umri kwenye maarifa watoto. Kuna watu wanatamani kuwa single.
Babe, mimi ni tunda kwako. Nimenye utakavyo. Na hapa nimekuja kwa ajili yako. Fanya chochote unachoweza. Niko tayari.
Asante.
Umenikamata, nimenasa kama ruba, akili sharata, mimi siwezi furukuta. Yani ana ladha, asali imepita, mikumuacha dunia mpaka kuisha. Oh, alif be te, tulianza haste haste, nao penzi limekolea, mwenzenu nimenogewa. Masikini si kilema, bali ni mipango tu ya Mungu. Ja anatoa kwa wakati, kikubwa tu ni uvumilivu.
Nilikuwa na ombi lingine kwako.
Ombi gani kipenzi changu? Niambie chochote.
Naomba uzime simu yako.
Lakini baby, nimeondoka nyumbani, nimemwacha mtoto anaumwa. Alafu unajua yuko peke yake.
Hutakiwi kufanya chochote kile wala kuzungumza matatizo yoyote yale. Nataka akili yako na mwili wako wote uwe kwa ajili ya hiki kitu ambacho naenda kukifanya. Najua hamna chochote ulichokihitaji kutoka kwangu zaidi ya furaha na kuhakikisha hisia zako zinapata tiba stahiki. Kuna namna tukiruhusu simu ziwe on, kuna mashabiki wanaweza kututoa nje ya mchezo, na ndio maana nikwambia uzime simu ili bugudha yoyote isikukute mpaka pale utakaposhiba na kuridhika.
Sawa baby, nazima.
Wow. Asante kwa usikivu wako na utulivu wako na kwa kunielewa nini ambacho nakihitaji kutoka kwako. Nikuhakikishie tu, leo sihitaji chakula wala hadithi zisizokuwa na. Ninachokihitaji ni mwili wako, lipsi zako, macho yako, ona ngozi yako, naisikia pumzi yako taratibu.
Umenikamata, nimenasa kama ruba, akili sharata, mimi siwezi furukuta. Yani ana ladha, asali imepita, mikumuacha dunia mpaka kuisha. Oh, alif be te, tulianza haste haste. Kuna watu wanatamani kuwa single, ili mradi tu watimize malengo. Kitu mapenzi kwao ni jakararo, mana yashawaumiza yashawaliza mpaka wamesema no kwenye maisha yao. Maisha, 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 maisha.
Bibie, naomba uniambie ukweli. Hapo awali hujawahi kushika kabisa ujauzito? Maana ripoti inasema kwamba hapo awali ushawahi kushika ujauzito.
Ni kweli daktari, hapo awali mimi niliwahi kushika ujauzito, Na niliweza kujifungua kwa operation, lakini kizazi changu kilipata matatizo. Naomba unitunzie siri yangu, maana mimi ni mgonjwa kama wagonjwa wengine, nina stahiki zote za kufichua siri yangu. Hivyo basi naomba ubebe dhamana hii ya kunifichia siri yangu. Yaani namaanisha siri hii ibaki yangu mimi na kwako wewe daktari.
Sasa kwa nini nikutunzie siri wakati huyu ni mume wako wa ndoa? Eh? Na isitoshe, kama wewe ulikuwa unafahamu kwamba hii iwe siri, mlikuja kufanya nini hapa sasa?
Mimi nimekuja na mume wangu ili ajue kabisa kama mimi siwezi kushika ujauzito na aweze kutafuta mwanamke mwingine wa huku nje aweze kuzaa naye.
Samahani dokta.
Okay.
Mambo kidogo mawasiliano.
Sawa. Sasa Mr. and Mrs. Kutokana na majibu hapa kuna changamoto kidogo.
Ingilia kati, e Mungu e Baba maana wewe ndo nguzo yangu. Oh Baba.
Kuna jambo kidogo nahitaji niwaeleweshe. Kuna mchakato mwingi sana unaosababisha kwamba mwanamke mpaka asipate ujauzito. For example, kuziba kwa mirija ya uzazi kitaalam inaitwa fallopian tube. Sasa basi, hii fallopian tube inapoziba inapelekea mwanamke asipate mimba au mimba kutunga nje ya kizazi.
Unamaanisha nini daktari?
Bibie, labda niende moja kwa moja na pointi yangu kwamba bibie hana uwezo wa kushika ujauzito.
Unasema nini?
Ingilia kati, e Mungu e Baba maana wewe ndo nguzo yangu. Oh Baba. Hata ndugu wanikatae, nianguke chini wasiniokote, nitamwambia Mungu wangu anitete, yatapita. Hata kwa waganga wanilogeze, wachawi wajanicheze, nitamwambia Mungu wangu anitete, yatapita.
Unajua katika kitu ambacho kinaninyima raha, kinanikosesha kabisa usingizi, basi ni hii pete. Najiuliza hivi nilikuwa wapi mpaka kukupata wewe mpuuzi? Hebu angalia ulivyokuwa mtamu, angalia ulivyokuwa na joto zuri mke wangu, lakini nakosa uhuru na nafasi ya kuwa na wewe kwa sababu tu ya hii kitu. Inaniuma sana, yaani inaniuma kwa sababu nakosa muda sahihi, nakosa muda wa kutosha kuwa na wewe.
Babe, mbona mimi muda wote niko na wewe? Muda mwingi nakuwa na wewe. Na kama unamwazia yule mpuuzi, achana naye, yule ni mpuuzi tu.
Ni mpuuzi kwa kweli, lakini ona anavyochukua muda mwingi, ona anavyochukua siku nyingi za kuwa karibu na wewe. Natamani ulale uamke ukiwa na mimi, uwe mtu wa kwanza kukuona pale unapoamka na uwe mtu wa mwisho kukuona pale unapoenda kulala. Kuna muda namisi sana michezo yetu, yaani naishia tu kutamani. Hata nikiwaona njiwa wakiwa wanacheza najisikia wivu, najisikia wivu sana kuona kwamba wao wanafaidi kuliko mimi.
Jordan, ili nikudhihirishie kwamba mimi ni wako. Leo nalala hapa hapa.
Sijakusikia.
Leo nalala hapa hapa, siendi kokote.
Unalala kweli? Kweli?
Ukienda kazini unakuta changamoto, ukirudi nyumbani pia kuna wakamoto. Maisha ni somo, maisha ni msoto, kuna wakubwa wa umri kwenye maarifa watoto. Kuna watu wanatamani kuwa single ili mradi tu watimize malengo.
Zawadi, sorry, Junior yuko wapi?
Hajarudi shule bado.
Ah, okay. Samani. Pole. Sawa basi, niko sebleni hapa.
Sawa.
Ananipenda, nitamwambia Mungu wangu
Wewe unamaanisha siwezi kuitwa mama? Mume wangu, nilikwambia.
Dokta, huyu ni mke wangu.
Yes.
Nimemuoa, nataka anizalie mtoto dokta. Tafadhali tumia taaluma yako. Ina maana hawezi kutumia dawa yoyote, hata kulazwa dokta, mimi niko tayari.
Mister, mimi niseme tu kwamba hampaswi kukata tamaa kwenye hili kwa sababu hili tatizo hapa kwetu kweli linashindikana, lakini nje linatibika japo kwa gharama ndefu.
Kwa hiyo unamaanisha kwa hapa haiwezekani kabisa?
Kama uliweza kuniumba, utashindwa vipi hizi shida wewe kuzitatua? Shida.
Mister, labda tu niseme jambo lingine. Kwenye hili hamuhitajiki kukata tamaa kwa sababu bado mna nafasi, na sio nyinyi tu. Kuna wengine na wengine na wengine washawahi kuja na tatizo kama hili. Lakini kitu kikubwa ni kumchukua shemeji, kwenda nyumbani, kukaa, kutuliza mindset zenu, mtapata ufumbuzi sahihi wa kujua hili tatizo. Inawezekana.
Mume wangu.
Basi usilie sana mke wangu. Huyu ni daktari, bado kuna Mungu.
Kama uliweza kuniumba, utashindwa vipi hizi shida wewe kuzitatua? Shida.
Shikamoo mama.
Marahaba mwanangu, umeamkaje?
Namshukuru Mwenyezi Mungu nimeamka salama kabisa, sijui wewe.
Sisi tuko shwari kabisa, tunamshukuru Allah. Niambie, maana leo umekuja una tabasamu pana. Kuna nini? Hebu niambie mwanangu.
Lazima niwe na tabasamu mama, kwa sababu namshukuru Mwenyezi Mungu nimeamka salama, nimeona tena nuru ya dunia na nina afya tele.
Sawa sawa mwanangu.
Sasa mama, mimi muda wangu wa kwenda kutafuta riziki umefika. Nimeshaandaa kila kitu, kipo tayari. Kwa naomba sasa baraka zako ili nielekee huko.
Usijali mwanangu, yaani mimi kiroho changu kiko safi kabisa. Mwenyezi Mungu akutangulie kwa kila ukifanyacho. Yaani Mungu akunyoshe ukatimize hitaji lako yote la moyo wako mwanangu.
Amina, inshallah mama.
Lakini kabla hujaondoka, naomba nikusihi kitu kimoja mwanangu.
Maisha, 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 maisha.
Kwa nini nimeingia bila kubisha hodi? Nimeteleza pakubwa sana. Hivi atajisikiaje huyu binti? Sijui atahisi nimemfanyia makusudi. La hasha. Maana hali halisi yeye mwenyewe ameishuhudia.
Kuna watu wanalia, wanateswa na mapenzi, wengine wanafurahia, wanaenjoy mapenzi.
Hivi kwa nini bosi kaingia bila kubisha hodi? Ni kweli inawezekana kutokana na mazoea ya kwamba humu nalala mimi pamoja na mtoto. Lakini sasa bosi ndo kashanichungulia. Ameshayaona maungo yangu. Itakuwaje kwa mara ya kwanza nitakapomtazama? Itakuwaje na atanichukuliaje mimi? Lakini sidhani kama alikusudia.
Nilitakiwa nipige hodi kabla ya kuingia. Sasa sijui atajisikiaje pale atakapokutana na mimi uso kwa uso. Hapa cha kufanya ni kuishi tu kama kaka aliyeteleza. Ya. Maana nikifanya hivyo nitamjengea imani. Hata yeye hofu itamuondokea.
Hii yote kutokana na mazingira ya mtoto. Na mwanadamu yoyote hili linaweza kumkumba. Itanibidi tu nivae ujasiri kila ninapomuona na kujifanya kama kuna kilichotokea. Jamani, Zawadi mimi.
Wangu nitetea tapita. Mimi najua one day, one day, matatizo one day, one day yatapita tu, yatapita tu. Mimi najua one day, one day, matatizo one day, one day yatapita tu.
Najua unahangaika sana kwa ajili yetu, lakini mimi nilikuwa naomba ujianze kujijali wewe mwenyewe kwanza. Yaani ukipata kidogo tu, jijali kwanza wewe, kula, shiba, alafu ndo tuangalie na sisi. Mamako unavyoniona hapa ndo nishamaliza. Sawa mwanangu? So unajinyima, unakonda, mabega yanapanda kwa ajili yetu. Yaani sisi tunakula, wewe unajinyoosha. Kwa nini mwanangu? Nakusihi tu hicho babangu.
Katika maisha yangu nahitaji sana baraka zako mama, na ndio maana nakubali mimi nijinyime nisile, lakini hakikisha wewe umekula, kwa sababu wewe ukiwa na furaha na imani, mimi katika maisha yangu na katika kutafuta kwangu riziki nitakuwa na baraka nyingi sana. Na kwenye maisha yangu mimi kipaumbele changu cha kwanza ni familia yangu, kwa lazima niwatunze, niwajali na niwathamini pia, na hilo kuwatunza ni jukumu langu mama.
Sawa mwanangu, hilo mimi nalifahamu. Lakini unajua kutujali sisi inategemea wewe utakapojijali wewe. Yaani lazima uwe na utimamu wa afya ya akili na mwili kwa ujumla. Kwa hiyo utakapokuwa sawa, una utimamu wa akili na afya ya mwili wako, ndipo utakapopata maarifa ya kuweza kutujali sisi tunaokutegemea. Sawa mwanangu?
Sawa mama, mimi nimekusikiliza na nimekuelewa vya kutosha, na madini yako yote ambayo umenipatia nitayafanyia kazi vile ipasavyo.
Sawa mwanangu.
Sawa mama, mimi inabidi niende sasa, niwahi.
Subiri kwanza mwanangu, sijamaliza.
Mama, haumalizi wewe.
Subiri kwanza. Ehe. Vipi kuhusu ule mchumba wako?
Oh na na na, maisha.
Hali sio hali,
Mchumbangu mimi?
Ndio.
Mchumbangu gani wewe?
Sio uliongea naye kwenye simu jana usiku?
Oh na na na, maisha.
hali sio hali, mambo sio shwari, upepo na tufani vinanisukuma mi, hata riziki ninayoipata mi.
Samahani kaka.
Zawadi, naomba uinuke.
Na enjoy raha za dunia, mimi napendwa, ananipenda, nami nampenda, wallahi nampenda, ananipenda, Ananipenda.
Mambo gani unayafanya? Kwa sababu licha ya mimi kuwa mwajiri wako, lakini pia mimi ni kaka yako. Kwa hiyo kitendo kama hichi cha kumpigia mtu magoti ni ishara ya kumsujudia mtu, na anayestahili hivyo ni Mwenyezi Mungu pekee. Sawa? Ukiachana na yote hayo, naomba unisamehe sana, maana nimeingia chumbani kwako bila kubisha hodi.
Haina haja ya samahani kaka. Mimi ndo mwenye makosa. Nilitakiwa nifunge mlango na funguo wakati wa kuvaa.
Kweli nimeamini mazoea hujenga tabia, ila kwenye hili Zawadi mimi ndo mkosefu, na naomba unisamehe sana, kwa sababu hata mila na desturi za Watanzania zinasema kuwa muungwana lazima ubishe hodi kabla hujaingia kwenye chumba cha mtu. Kwa hiyo naomba unisamehe sana.
Kile sharata misiwezi furukuta.
By the way, upo mwenyewe hapa nyumbani, sijajua Mama Junior yuko wapi.
Sasa sikia wewe. Umeliona lile tukio la jana? Naomba ibaki kuwa siri yangu mimi na wewe. Nikisikia kwa mtu mwingine yoyote, utaiona rangi halisi ya moyo wangu. Wewe kijakazi, mimi naondoka naenda kwenye mambo yangu ya kifamilia. Kwa hiyo kama Baba Junior atakupigia simu, utamwambia nipo kwa shangazi hajisikii vizuri. Hata hivyo simu yangu imezima chaji, kwa hiyo sipo hewani.
Mama, hivi kwa nini kila ukizungumza na mimi hauwezi kumaliza sentensi tatu bila kuzungumza neno ndoa? Unatamani tu mimi nioe kila siku, neno lako hilo hauliachi. Kwa nini mama?
Mwanangu, kumbuka wewe ni mtoto wangu pekee wa kiume na ndo tegemeo langu. Upo wewe na kamtoto. Na ndio maana nahitaji uoe kabla mimi sijafa. Sijui Mungu ameniandikia siku ngapi za kuishi mwanangu, na umri wako unaona unazidi kwenda.
Sawa mama, mimi nimekuelewa, lakini sasa hivi wanawake wengi sana hupenda kuolewa kwa maslahi yao wenyewe binafsi. Unakuta mtu anapenda ufahari, kutamba kwa wenzie kwamba nimeolewa kwa mahali ya shilingi milioni 15. Unakuta hata kikundi cha wadada kikikaa hivi wanasimuliana, fulani kule ameolewa, amezawadiwa nyumba, sijui ndo mahali yake, mwingine amepewa gari ya kifahari. Sasa mimi nina nini mama? Sina mafanikio yoyote yale. Na labda nikupe faida moja. Madada wengi sana wa mjini sasa hivi hupenda mwanaume mwenye sifa kuu tatu.
Oh na na na, maisha.
Hali sio hali, mambo sio shwari, upepo na tufani vinanisukuma mimi.
Zawadi. We Zawadi.
Be.
Mbona nakuuliza swali alafu unanikalia kimya? Unamaanisha nini?
Dada alitoka.
Ukienda kazini unakuta changamoto, ukirudi nyumbani pia kuna wakamoto. Maisha ni somo, maisha ni msoto, kuna wakubwa wa umri kwenye maarifa watoto.
Alisema anaenda kumuona shangazi, ni mgonjwa.
Shangazi yake ni mgonjwa kivipi? Na mbona hajaniambia? Kwa sababu hata kwenye simu nampigia na simpati. Anyway, unaweza kuendelea na shughuli zako.
Sawa kaka.
Ukienda kazini unakuta changamoto, ukirudi nyumbani pia kuna wakamoto. Maisha ni somo, maisha ni msoto, kuna wakubwa wa umri kwenye maarifa watoto. Kuna watu wanatamani kuwa single, ili mradi tu watimize malengo. Kitu mapenzi kwao ni jakararo, mana yashawaumiza yashawaliza mpaka wamesema no kwenye maisha yao.
Hivi ni kwa nini Mama Junior Hana mapenzi ya dhati na mtoto wetu siku hizi. Yaani mtoto anaumwa, alafu yeye anaonyesha kutokujali na chochote kile. Anapata ujasiri na uthubutu wa kuondoka nyumbani bila kujali afya ya mtoto. Nashindwa kuelewa kabisa, maana hii ni tofauti na mwanzo. Yaani mama Junior anapomtreat Junior siku hizi ni kama vile mtoto wa kambo. Haonyeshi na kujali na afya yake. Hana uchungu kabisa na mtoto wakati amembeba miezi 9 tumboni. Okay. Naomba msamehe Zawadi kwa niaba yangu na tuweke yote pembeni. Naomba sasa hivi kipaumbele chetu kiwe Junior. Naomba tumpeleke hospitalini mtoto akapate matibabu.
Naomba wewe na huyo Zawadi wako mumchukue mtoto mumpeleke hospitali na sio mimi.
E Mungu wangu, nisaidie. Hivi ni kwa nini mke wangu anahusisha maugomvi yetu na malezi ya mtoto wakati Junior hana hatia yoyote ile? Ni malaika tu. Sasa mke wangu haonyeshi kujali, anaondoka nyumbani bila hata kuniaga mimi mume wake, alafu sijui hata alipo. Haya sio mabadiliko ya kawaida. Inabidi nifanye uchunguzi dhidi ya mke wangu. Kwa hapa lazima tatizo litakuwa upande wake tu. Binti, naomba nisamehe sana, ni mawazo ndio yamenifanya nishindwe kuwa makini. Naomba nisamehe, sawa?
Sawa, nisamehe mimi, sikuwa makini barabarani.
Hamna haja kuomba msamaha, ni upumbavu wangu ndio umepelekea yote haya. Mimi ndo mkosefu, sawa? Basi subiri nikupe hata pesa ya pole.
Hamna kakangu, hamna, hata usijali, mimi niko sawa.
Kweli hamna shida yoyote ile?
Sina shida yoyote kakangu, mimi niko sawa. Naomba unisamehe mimi tu, sikuwa makini barabarani.
Pole sana, ila usijutie kwenye hilo, makosa ni yangu, nimekuwa mzembe barabarani. Basi njoo hata nikupe lift nikupeleke uendapo.
Hamna kaka, mimi naenda tu hapo, siendi mbali.
Sawa. Pole, pole.
Sawa, asante.
Sifa ya kwanza, hupenda mwanaume mwenye muonekano, wenyewe wanasema HB. Sifa ya pili, humpenda mwanaume ambaye ni maarufu. Na sifa ya tatu, humpenda mwanaume ambaye ana pesa. Sasa mama, mimi ukiangalia sifa zote hizo sipo, sio maarufu, sio handsome, sina pesa. Kazi yangu kubwa ni kuuza madafu. Mwanamke atanipendea nini mimi? Kwa hiyo ndio maana mimi napambana kila siku kwa juhudi zote ili niwatunze familia yangu, lakini sio kufikiria kuoa sasa hivi, bado sana.
Sawa mwanangu, hilo mimi nalitambua. Lakini yani nisingependa nife kabla sijashuhudia ndoa yako. Natamani kuona ndoa yako na ikiwezekana Mwenyezi Mungu anipe umri mrefu zaidi ili niweze kumuona mpaka mjukuu wangu kutoka kwako.
Unachokisema mama ni kweli, Ni furaha ya kila mzazi kushuhudia mtoto wake akioa na akipata mtoto ili na yeye aitwe bibi au babu. Lakini hiyo kauli mama ya kusema sijui mpaka nife bwana, natamani kuone kila wakati mamangu. Ila tu mimi nitaendelea kubaki kwenye msimamo wangu. Siwezi kuoa mpaka nifanikiwe mama.
Sasa mwanangu, wewe unasema huwezi kuoa mpaka upate mafanikio. Hujui Mwenyezi Mungu amekuandikia nini? Pengine Mwenyezi Mungu amekuandikia wewe upate mafanikio mpaka uingie kwenye ndoa. Sasa kadri unavyozidi kujichelewesha kufunga ndoa, ndivyo unavyozidi kujichelewesha kupata mafanikio mwanangu. Oa kwanza, alafu tuone.
Ah, sawa mama, mimi
Ukienda kazini unakuta changamoto, ukirudi nyumbani pia kuna wakamoto. Maisha ni somo, maisha ni msoto, kuna wakubwa wa umri kwenye maarifa watoto.
Ninachokiona kwenye macho yangu ni sahihi? Kendi, Kendi, haujui huyu ni nani?
Kwani Mwazani, shida iko wapi hapo eh? Huu ni danga lako tu. Kwa hiyo nimeona sio mbaya na mimi nikaruka naye.
Mwazani,
Niache na wewe.
mimi nishakuona yeye kuku mzee. Acha nile na mayai yake.
Kamtoto, kama kuna jambo lingine ambalo ni tofauti na ile ambalo umetueleza hapa, tafadhali naomba utuambie. Unajua namna gani mimi nilivyokuwa mkorofi. Napenda usome. Napenda utengeneze maisha yako kwa baadaye kupitia elimu yako. Kwa sababu mimi kila nikifikiria naona hainiingia akilini. Siku zote huwa tunachelewa kulipa ada, lakini unaingia darasani na unasoma vizuri tu. Kwa nini siku hii ya leo ndo siku ambayo unatakiwa ndo ukafanye mtihani wako wa mwisho? Siku ambayo unaenda kutengeneza hatima ya maisha yako. Kitu chote ambacho ulichokisoma huko nyuma, leo ndo unaenda kufanya hitimisho. Wanakukataza usiingie kufanya mtihani. Kwa nini? Kama kuna jambo lingine naomba uniambie. Tutagombana.
Mjomba, inabidi utambue kwamba chuo na shule ni vitu viwili tofauti. Unaweza kuhudhuria chuo kipindi chote, lakini ikifika kipindi kama hichi cha mtihani wa final siwezi kuingia bila kulipa ada. Ndio maana mimi nimerudi sijalipa ada. Bibi, mimi sijalipa ada kwa muda mrefu.
Kama uliweza kuniumba, utashindwa vipi hizi shida wewe kuzitatua? Shida ni za muda tu, zitakwisha tu. Huyo baba namutegemea. Shujaa, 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 shujaa.
Ndio. Nimepata wazo mama.
Wazo gani mwanangu?
Unajua sisi ni watu ambao tunapambana sana ili kamtoto asome. Mimi sina elimu. Kwa natamani sana nimuone mpo wangu akiwa na elimu kubwa sana na aje kuwa mkombozi wa familia hii. Sasa sihitaji hapo baadaye aje apate sababu kwamba familia yetu haikunilipia ada kwa sikufanikiwa kufanya mtihani wangu wa mwisho. Sihitaji kabisa apate sababu. Ndio maana nimelipata hili wazo. Kile chumba ambacho analala kamtoto inabidi tukipangishe.
Upangishe chumba changu mimi? Ah, we anko hapana. Wewe usinitanie. Bibi, mimi chumba changu hakipangishwi. Kipangishwe chumba changu mimi nitaenda kulala wapi? Ah, hapana, kuwa serious mjomba.
Sasa kamtoto, kile chumba kinapangishwa, alafu hiyo pesa ambayo tutakayoipata ndio tunaenda kulipia ada. Wewe utalala na bibi yako.
Sasa mimi ada inahusiana nini na chumba changu? Mimi silali na bibi mjomba. Kumbuka mimi msichana alafu mkubwa nimeshakuwa saa hizi. Kuna simu zangu za umuhimu inabidi nipokee na siwezi kuongea mbele ya bibi.
Alafu hata hivyo mimi siwezi jamani kulala na bibi mjomba, hapana.
Kelele wewe. Pumbavu. Yaani unakaa unajinasibu kuongea ujinga kama huo mbele yetu. Umekuwa sasa unaota mapembe, si ndio? Wewe ni nani katika nyumba hii ambao una mamlaka ya kupanga nini kifanyike?
Hata kama.
Nisikilize kamtoto. Kuna wakati kwenye maisha utalazimika kuishi maisha usiyoyapenda. Hiyo itakuwa ni njia ya kufikia malengo yako. Kwa hiyo wewe utake usitake, itabidi uishi hivyo. Utalala na bibi yako na kile chumba tutapangisha. Basi.
Ah, mi bana bibi mimi sijamuelewa kabisa mjomba bana. Ongea naye, mimi siwezi bwana kulala na wewe bana.
Mimi naomba mama, ama kweli na uzee wangu wote sijawahi kushuhudia mrembo kama wewe. Ngozi laini, nyororo kama moyo wangu. Nikwambie tu, pamoja na uzee wangu wote huu, usiushangae umri wangu wala ufupi wangu. Leo mimi nitakuonyesha kazi na urefu wangu utauona, tofauti na wale vijana wenu wananyanyua vyuma. Hapa leo ni kazi tu,
We mzee wewe, mwache maneno mengi basi. Mimi nataka hela hapa. Maneno huko kwa mke wako.
taratibu, asije watu wakasikia. Hapa swala la pesa sio tatizo. Nini? Nataka romance.
Romance sio shida. Kila sehemu ya mwili wangu ina gharama yake. Sema unataka wapi ili nikupe bei.
Pesa hapa si tatizo. Sema kingine.
We mzee vipi?
Niko ngoja wewe hapa tuje kumalizia.
Hebu nyanyuka kabla mama hajakukuta hapa. Nyanyuka bwana wewe, nyanyuka. Chukua shati lako hilo. Watakuvalia wapi? Bwana nyanyuka jamani. Ah!
Kamtoto, mjomba wako hana nia mbaya na wewe. Tasha mwanangu, mimi nakubaliana na wewe, siwezi kukupinga kabisa, kwa sababu wewe ndio baba wa hii familia, na pia wewe ni kaka wa Kamtoto, wewe ni mjomba wa Kamtoto, na vile vile umebeba nafasi ya baba wa Kamtoto. Kwa hiyo unachokiamua wewe ni sahihi, niko pamoja na wewe. Kwa hiyo mwanangu Tasha, wala usijali, Kamtoto huyu atalala na mimi bibi yake chumbani kwangu. Sawa bibi, tutalala pamoja.
Ah, mi bwana bibi hapana bana.
Kamtoto mjukuu wangu, mjomba wako hana nia mbaya na wewe. Yaani katika mapambano yake amepambana, amepigana, lakini sasa mipango yote imebuma. Kwa hiyo plani ya pili ni kupangisha kile chumba ambacho wewe unalala, ili mpangaji anapoingia tupate zile pesa za wewe kukupeleka chuo ukamalize mtihani wako wa mwisho. Muone mjomba wako hajasoma, mimi bibi yako sijasoma. Kifupi familia yetu sisi sote hatujasoma. Wewe umebahatika kupata hii fursa. Naomba mjukuu wangu usichezee, itumie hii fursa vizuri. Umepata mjomba ambaye ana moyo wa kukuendeleza kielimu, kwa sababu anaona jinsi yeye maisha anayoishi hivi sasa. Kwa hiyo hataki wewe uje kuishi maisha kama haya tunayoishi sisi, na ndio maana anapambana, anajitahidi kadri ya uwezo wake Ili wewe ufikie malengo yako. Hataki uje uteseke. Umesikia mjukuu wangu?
Mama, huyu hakuna haja ya kumbembeleza mpumbavu huyu. Tunafanya vitu kwa faida yake, bado aendelea kuleta mambo yake ya kijinga kama hayo. Atake asitake, chumbani kule atahama, atakuja kulala na wewe. Na kile chumba chake kitapata mpangaji, na hiyo pesa tutaenda kulipa ada ili amalize kufanya mtihani wake wa mwisho.
Hata kwa waganga wanilogeze, wachawi wajanicheze, nitamwambia Mungu wangu anitetee, atapita. Mimi najua one day, one day, matatizo one day, one day yatapita tu.
Sasa kwa nini sisi ngoja
Ninachokiona kwenye macho yangu ni sahihi? Kendi. Kendi, haujui huyu ni nani?
Kwani mwazani shida iko wapi hapo eh? Huu ni danga lako tu. Kwa hiyo nimeona sio mbaya na mimi nikaruka naye.
Nadhani
Niache na wewe.
mimi nishakuona yeye kuku mzee. Acha nile na mayai yake.
Mbona unasemaje? Nakuchukia Momba, nakuchukia. Nakuchukia Momba.
Hebu niache. Angalia sasa. Unaweza kulipa gharama yake hiyo.
Gharama ushuti gani?
Karibu.
Asante. Habari za saizi?
Nzuri baba, ujambo?
Sijambo, shikamoni.
Marhaba.
Marahaba.
Mama, ngoja mimi nitoke na baba yangu kipenzi. Alafu baba, tumecheza hadi gani mama?
Usijali, zawadi yake ni surprise.
Sawa.
Karibu baba.
Asante.
Unasikia raha? Unajua hii ni maalum kabisa kwa ajili ya kurudisha mwili wako kwenye hali yake ya kawaida. Maana ile shughuli ya jana ilikuwa sio mchezo. Kwa hiyo lazima urudishe mwili kwenye hali yake, kisha tuendelee na kazi yetu, sawa?
Unajua nini baby? Haya ndio mambo nayoyakosa kwa mume wangu. Na kama kungekuwa na jela ya wasaliti wa ndoa, nadhani mimi ndo ningekuwa mtu wa kwanza na ningehukumiwa kifungo cha maisha.
Unajua kuna wanaume wengi wanatamani sana kuishi kwenye ndoa na wanawake wazuri kama nyinyi. Kuna namna wanakosea kuwalinda, kuwatunza na kuweza kuwapa haki yenu ya msingi kwa wakati. Na ndio maana leo hii Doreen upo kwangu, na sio kwa sababu ya mali au kwa sababu ya ndoa. Upo kwa ajili ya raha na matumizi sahihi ya hisia zako. Unajisikiaje?
Asante.
Asante mama.
Karibu baba.
Asante mama, nishakaribia.
Habari za huko utokako na wanaendeleaje familia?
Nitokapo ni kwema kabisa. Sijajua wewe mama unaendeleaje za masiku.
Za masiku si ni nzuri, tunamshukuru Mungu tunaendelea vizuri. Karibu sana.
Shukran.
Vipi jamani, mbona mmetutupa hivyo? Eh? Hata simu wala barua jamani, kweli.
Amna mama, kwenye hilo nisamee mimi, maana ni ubizi wa kazi na majukumu ya kifamilia. Ila tunaendelea vizuri na tupo pamoja.
Hilo halina shida. Kwa upande wako wewe nitakusamehe kweli, kwa sababu kama hivyo unapambana na majukumu na wewe ndio baba, bila hujatoka basi lazima watafeli. Ila sasa hata huyo mkeo jamani, wewe upo bize na mkeo naye yupo bize. Kuanzia alivyotoka hapa jamani, sio wa simu wala salamu. Yaani ametupa jongoo na mti wake jamani. Eh?
Sorry, kwani Doreen hajafika hapa?
Dorini? Dorini hapa hajafika.
Oh, na na na, maisha.
Hali sio hali, mambo sio shwari, upepo na tufani.
Na ndio maana nikakuzungumzia swala kama hilo. Mimi Dorini hapa kuanzia siku ile mlivyoondoka hapa, hajawahi kunipigia simu, hajawahi kuonana na mimi wala kusema lolote. Eh? Alafu mimi kinachonishangaza ni kitu kimoja, naumia sana roho yangu. Dorini mimi ndio mwanangu, Dorini mimi ndio kila kitu kwake. Eh? Shangazi ni baba.
Nikuhakikishie tu, mimi nitakuwa mwalimu bora wa mwili wako na naweza nikawa daktari sahihi kabisa wa hisia zako. Nitakutibu na kukufundisha kila kitu. Unajua hata kwenye hilo gereza, kama ungekuwa wewe mfungwa, basi mimi ningekuwa mlinzi wako kuhakikisha kwamba nakulinda na unalala sehemu nzuri ili uweze kupata raha kama hizi.
Amenikamata, nimenasa kama ruba.
Basi kama wewe ni mwalimu wa mapenzi, basi utakuwa ni profesa.
Oh, asante kwa cheo chako.
Amenikamata, nimenasa kama ruba. Kile
Una mwili mzuri, yani kama dodoki vile, kila nikiugusa naona unabonyea tu.
Kasoro yangu mimi ni ndevu tu, lakini pia bado ninashika nafasi zote. Ndio baba, ndio mama, ndio shangazi, ndio mjomba, ndio kila kitu kwake. Hana ndugu mwingine zaidi yake mimi. Nashangaa sana na staajabu kuona kwamba Dorini atanyamaza kimya kiasi hicho muda wote jamani. Inaniuma mimi nikiwa kama mzazi. Naumia.
Sasa mbona hapa nashindwa kuelewa? Maana nimepewa taarifa kuwa Doreen amekuja hapa kwako na nimeambiwa kuwa haujisikii vizuri, unaumwa. Sasa hii imekaaje kaaje unavyoniambia hivyo?
Yaani mimi naumwa. Dorini ndo katoka kukuambia kwamba wewe mimi naumwa.
Ni dada wa kazi ndo kanipa hizi taarifa, maana tangu jana usiku hajarudi nyumbani na taarifa nilizokuwa nazo ni kwa wewe unaumwa. Sasa mbona mnanichanganya?
Ama kweli ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Huyu mtoto amenichoka kiasi hicho. Amefikia mpaka kuniombea mimi maradhi. Mbona huu ni uchuro? Huyu mtoto kwa nini anichurie mimi kiasi hicho hata kama anipendi jamani? Kwa nini anichurie maradhi? Mimi kama hivi unavyoniona baba, ni mzima buheri wa afya njema. Haya maradhi ameyatoa wapi kuja kunipachika mimi jamani? Mwenzenu mimi sitaki kufa, niacheni, bado nataka kuishi.
Sasa mama, Kwenye hili tunafanyaje fanyaje? Maana sijui mke wangu yuko wapi, alafu na wasiwasi atakuwa labda amekutwa na kitu kibaya. Naomba unisaidie mamangu, tunafanyaje ili tumpate mke wangu?
Subiri ngoja mimi nimpigie simu.
Wala usihangaike shangazi, kwa sababu nilishampigia mara kadhaa na sijampata. Subiri nijaribu, huenda nitampata hewani. Inaita.
Kuna watu wapo kwenye ndoa, ila furaha ya ndoa waipati, na wakipata hawapewi kwa wakati. Hayo ndiyo maisha. Tena wanadharaulika ndani ya ndoa, mpaka wanapata fikra za kuchiti, ila roho zao bado hazitaki. Hayo ndiyo maisha. Kuna watu wanapendwa japo wana kitu, ila wana mapenzi ya dhati, wanaelewa thamani ya utu. Masikini si kilema.
Huyu mpuzi naye anapiga piga nini? Anataka tu kutuharibia starehe zetu.
No. Mpokelee simu yake. Unajua umekaa muda mrefu bila kupatikana. Alafu kama ulivyosema nyumbani mtoto anaumwa. Kwa inabidi umpokelee. Alafu isitoshe huyo ni mume wako. Tafadhali nakuomba upokee simu yake.
Sawa, ngoja nipokee. Halo?
Hello Mama Junior. Uko wapi mke wangu? Mbona unanipa wasiwasi hivyo? Tangu jana usiku hujarudi nyumbani. Shida nini mke wangu, uko wapi?
Mimi nimepatwa na matatizo kidogo.
Matatizo gani tena Mama Junior?
Mimi nipo huko shangazi. Shangazi anaumwa sana. Na hapa tunavyoongea mimi naye tupo hospitali.
Maisha ni somo linalofunza wengi. Unaweza ukafaulu, ghafla ukafeli, maisha yana chenji. Kuna watu wanalia, wanateswa na mapenzi, wengine wanafurahia.
Maisha.
Hali sio hali, mambo sio shwari.
Sawa, poleni sana. Basi kama hutojali, naomba umpe shangazi simu nimsalimie na nimpe pole yake.
Yupo ICU. Haruhusiwi kuongea na simu na hata kuongea pia kwenyewe imekuwa ni changamoto, hawezi.
Poleni sana. Namwombea kwa Mwenyezi Mungu amjalie heri, apone haraka iwezekanavyo.
Sasa Baba Junior, hapa hospitali hela imepelea, bili ni kubwa mno.
Sawa Mama Junior, usijali. Nitakutumia pesa haraka iwezekanavyo.
Sawa.
Kuna watu wanalia, wanateswa na mapenzi, wengine wanafurahia, wanaenjoy mapenzi. Ukienda kazini unakuta changamoto, ukirudi nyumbani pia kuna wakamoto. Maisha ni somo, maisha ni msoto, kuna wakubwa wa umri kwenye maarifa watoto. Kuna watu wanatamani kuwa single.
Lakini kwa nini huyu mtoto afikie kiasi hiki? Nimemkosea nini kikubwa mpaka ananiombea maradhi? Kosa langu mimi kubwa ni nini? Lakini kwa huyu mtoto, mbona mimi nampenda? Na ni kwa nini yeye afanye maovu yake? Ategemee kupitia mgongo wangu mimi? Kwa nini?
Shangazi, wala hakuna haja ya kulalamika, maana wewe hauna kosa lolote. Kwa sababu haya mabadiliko ya mke wangu nilishaanza kuyaona siku za hivi karibuni. Kwa hiyo shida ipo upande wako, wala hakuna haja kulaumu.
Ila nikuombe tu mama, nakuomba sana, haya mazungumzo baina yetu yabaki kwa siri. Usimwambie Doreen chochote na wala sijui kama mimi nimefika hapa.
Kwa nini lakini mtoto awe na roho mbaya kiasi hiki? Kosa langu mimi ni nini?
Na maana yangu kuambia hivi mama, kwa sababu haya ni mambo ya kifamilia. Kwa hiyo lazima tuyamalize wenyewe kama mume na mke. Kwa hiyo asifahamu chochote kwa nimekuja hapa. Mimi najua nitamtafutia wapi na nakuahidi lazima nimpate.
Ukienda kazini unakuta changamoto, ukirudi nyumbani pia kuna wakamoto. Maisha ni somo, maisha ni msoto, kuna wakubwa wa umri kwenye maarifa watoto. Kuna watu wanatamani kuwa single, ili mradi tu watimize malengo. Kitu mapenzi kwao ni jakararo, mana yashawaumiza yashawaliza mpaka wamesema no kwenye maisha yao. Maisha.
Naam shehe wangu, naam shehe wangu.
Ndugu yangu Manga, mimi nakufahamu vizuri sana. Wewe ni dalali mwaminifu, lakini pia ni dalali maarufu ambaye unafanya kazi zako kwa ubora wa hali ya juu. Mimi pale nyumbani kwangu nina chumba ambacho natafuta mpangaji, lakini changamoto ya kile chumba ni kidogo. Kwa hiyo nilikuwa nahitaji mpangaji ambaye yuko single. Yaani namaanisha kwamba asiwe na mke, asiwe na familia, sijui unajua akiwa na familia kile chumba hakitamfaa, ni kidogo tu hivi, lakini kama akiwa ni msela tu kinaweza kikamfaa vizuri tu.
Ala, mimi shehe wangu hapo ni kuondoe hofu. Yaani ni kuondoe shaka. Yaani muda huu hapa mimi naongea na wewe, nilitoka kuongea na mpangaji kwamba anahitaji chumba. Sasa imekuwa vizuri zaidi, na wewe unaniambia kwamba chumba kipo. Ina maana kwamba na nikimwangalia yule mpangaji, yuko single. Yuko single. Na yule mpangaji anavyoonekana hana matatizo na mtu. Yani hana matatizo na mtu. Yani wewe labda tu ukae ndio umchoke umwambie bwana sasa kwa kipindi hiki nenda. Kwa sababu kwanza jinsi alivyo kama afisa sio afisa. Unajua mtu fulani hivi amepoa. Yaani hata pale yenyewe wakati anakuja kuniambia kwamba anahitaji chumba, alikuja kwa heshima zote. Si anajua Manga nani mkali wa vyumba, si unajua tena Si unajua sisi tena tulivyokuwa vizuri. Kwa jamaa akaja kiustaarabu, kiutaratibu akaniambia nahitaji chumba. Mimi niko single, nahitaji chumba ambacho kipo kizuri. Naweza nikakaa mwenyewe nikadinafasi, hakuna shida na mtu, hakuna buguza. Kwa hiyo hapo jambo limeisha.
Sasa Bwana Manga, kuna pointi moja nzuri sana ambayo umezungumza kwamba huyo mpangaji ni mstaarabu, hana shida na mtu.
Ya.
Huyo ndo aina mpangaji ambaye mimi namuhitaji, kwa sababu mimi siwezi kuishi na mtu ambaye ni msela msela, mtu ambaye ana mambo ya ajabu ajabu. Nahitaji mtu ambaye mstaarabu, ametulia, ana hekima zake kama mimi mwenyewe. Kwa hiyo huyo nahisi tutaendana sana. Naomba uniletee huyo mpangaji.
Yaani usijali kuhusu hilo. Yaani hilo limeisha. Na nikwambie tu hizi jitihada nazifanya hivi. Zote jitihada zangu nafanya hivi. Nataka nije kuchumbia pale ule mpwao.
Yaani leo unahama masafa ya mtume, leo unahama wewe baba.
Na anahama kweli, kwani uongo?
Mimi humu sihami. Unanielewa eh? Sihami hata kidogo. Hamwezi kunihamisha kienyeji. Mimi kama mpangaji nina haki zangu za msingi bwana. Mnanihamishaje wewe?
Haki gani unayotaka wewe? Haki gani? Au haki ya kwenda kuacha kinyesi kule chooni na kuandika kilema kapita ndio haki yako? Mtizame kwanza.
Sasa unafikiri mimi nitaenda kuandika tu bure? Mimi nimeenda chooni, bomba alitoi maji. Ningesukuma na nini jamani?
Ustaarabu wa binadamu yoyote, hata kama sio nyumba yako, ukifika kwanza unaangalia maji yanatoka hayatoki, ndio unakuja unafanya haja zako. Hivi mtu mzima kama kila kitu uelekezwe? Ama kweli nimeamini wanaume wafupi na akili zao kweli fupi. Wewe mfupi sana ujue.
Haswa.
Wewe tusizao, wewe nitakung'oa jino, utanipa kesi wewe.
Au na jino wote utakaoning'oa ufanye ufupi kaa nukta.
Kumbe unataka kung'oa jino kwa sababu unakuja kuchungulia dirishani, si ndio eh?
Nini?
Nini unaisoma na unaandika?
Nisikilizeni bwana. Nyinyi naona mlikuwa mnanitaka sasa mmenishindwa. Hamniwezi bwana, mnanitamani.
Wewe mimi na wale ni watu kama wewe, mimi watu kama hizo type zangu. Nikutake wewe kwa kipi? Ongea unaongea yote, lakini leo hapa unahama.
Na anahama.
Mimi sihami. Sihami.
Utahama.
Nyinyi mnanitaka, afu wewe sikiliza, mimi nakutolea faili la huyu. Huyu aliwahi kuniletea kikaratasi kakiandika kakipitisha chini ya mlango. Huyu okay, hapa nakupenda. Siwezi kula bila wewe, huwezi kula bila mimi. Mimi tumbo lako.
Kikaratasi nimekipitisha kiamba cha kukuambia badilika tabia zako, tumechoka sisi kama wenye nyumba yako. Sio ustaarabu unaotufanyia.
Mimi kitendo cha kuacha pale kwa sababu bomba lilikuwa lina maji. Sasa ningesukuma na nini? Bana, msinipigie kelele.
Yaani basi kama ungeona pambe, ungebeba kinyesi chako kwenda nacho ndani kwako au ungejisaidia ndani kwako, lakini sio ustaarabu unaofanya. Hivi huoni aibu wewe? Kila mtu akiingia chooni akutayari waiacha wewe. Nani anapenda?
Sasa subiri.
Sasa wewe leo unaenda kutafuta kodi nyumba na una
Hivi nyinyi mnajua mnaongea na nani?
Subiri hapo hapo, wewe tajiri, wewe una hela. Tutaenda
Ah, mnakuja na maji ya moto.
Hili ndio jaba yako hili. Na utakutoka.
Ah, mnatoa ile tenki langu, si ndio?
Amna, unajua ni maongezi. Sometimes watu mnaweza mkaongea vizuri, lakini jambo dogo tu likamkwaza mtu. Tusameane, ndivyo tu kawaida. Mpangaji mimi namleta.
Huo utani wako wa kipumbavu siupendi. Mazungumzo yako yote unaongea yawe na mipaka. Kukuamini siwe tabu.
Ah, sawa.
Fanya hivyo.
Haya.
Hata riziki ninayoipata mi haitoshelezi kulisha famili.
Mpao mimi nitampata.
Mnatoa tenki langu la maji. Mimi napeleka nyinyi mtafuta gani?
Sio teki tu. Mtini wako wa chogo. Nenda unakwenda tajiri na mtini wa chogo.
Ah.
Wewe tajiri sasa na mikito ya chogo.
Wewe mwanaume mzima unakuwa na feni kama hili. Tizama kila iliyo chako unasema mimi nenda tajiri, nenda tajiri.
Jamani aibu. Nenda tajiri.
Ondoka.
Huu mkeka nani? Wanani uso kwangu mimi siwezi kulalia mkeka bana. Leteni na godoro langu 8 kwa 7 hapo. Lete godoro 8 kwa 7.
Ndio maana eti nina ndoto za kupata mtoto na vigari. Hakutaka nani wewe? Sogea mtoto ni kwa saba. Na begi yako na kabati.
Aha.
Uone haya?
Aha.
Uone haya?
Mmezamilia.
Mwangalie kofia chake. Wewe leo hapa unaondoka.
Mwanaume mzima anacheza TV yako.
Mmezamilia. Sasa nasemaje?
Hey!
Hiyo TV Mjerumani.
Hey!
Mimi situmiki nguzo la deki.
Hey!
Yangu na set. Hapo na connection nilikuwa naona nitaenda kuzitolea huko za kwenu. Ziko humo.
Utoka huko.
Leo nimekulamba babu.
Oh na na na, maisha.
Hali siyo hali, mambo siyo shwari, upepo na tufani vinanisukuma mi. Hata riziki ninayoipata mi haitoshelezi kulisha famili. Ingilia kati, e Mungu e Baba e, maana wewe ndo nguzo yangu. Oh Baba, hata ndugu wanikatae, nianguke chini wasiniokote, nitamwambia Mungu wangu anitete, yatapita. Hata kwa waganga wanilogeze, wachawi wajanicheze.
Na utahama. Chukua na wallet yako.
Ngoja.
Alazume.
Etu niongee na watu wenye hela tu heshima zao. Mnanitolea godoro langu 8 kwa 7 hili.
Tukishege.
Kweli na heshima. Halo.
Mpangaji wangu.
Ndio mpangaji mwenza. Ati mpangaji mwenza. Ndio dalali baba, niambie.
Ndugu yangu na mambo mengi. Sasa basi, jambo liko vizuri. Ehe, hivi ninavyokuambia chumba kimepatikana.
Unasema?
Chumba kimepatikana.
Sijakusikia vizuri, ongeza sauti.
Kimepatikana chumba.
Sasa sikiliza bwana. Mimi naona haina haja ya mimi kusema eti hicho nishakiona tayari, nishakiona rangi ibaki hivyo hivyo. Haina haja.
Mbona chumba?
Kuna kenge fulani wamekunywa pombe za kienyeji niko nao hapa basi tu.
Ehe, hicho chumba ni kikubwa, chumba kizuri. Yaani ninavyokuambia unaweza hata ukacheza mpira humo humo ndani.
Sasa.
Ehe, yaani mpira kuoga inawezekana kwa sababu kitanda chako jinsi kinavyoonekana, nisiongee sana lakini ila chumba kipo.
Haya. Sasa nisikilizeni niwaambie. Mmeona hii TV? Hii Mjerumani bwana. Situmii deki wala kingamuzi. Mimi nina connection zenu ziko humu. Sasa naenda kufungua banda la video kwa 50 50 watu wanawaona.
Ungejinyonga mwenyewe kwa maisha yako utapeli na uongo wingi. Baba mfupi wewe, ndio maana akili zako fupi.
Wewe mama nitakuua mimi.
Toka hapa.
Hello baby. No, nakupigia sasa hivi. Kama dakika 5 nakupigia. No, kweli baby nakupigia. Bye. Baby. Mbona umependeza hivyo? Safari ya wapi?
Baby, mimi naondoka.
Come on. Lakini baby unapenda kunionea mwenzako lakini.
Yaani baby, siko sawa. Acha tu niondoke.
No, baby ni wasiwasi wako tu lakini hamna chochote kitaharibika. Kumbuka bado nakumisi, bado nakuhitaji lakini mbona unanifanyia hivyo?
Maneno yako tu hapa wakati natamani mwenyewe niondoke kufanya mambo yangu. Alafu baby, kipindi kule tupo chumbani, muda wote simu yako ilikuwa inaita. Umetoka umekuja kuongelea huku ulizani sitojua au?
Baby. Mimi nimeongea na simu saa ngapi lakini? Mimi sina simu hapo, si unaona? Si nimekuja peke yangu ni. Sijaongea na simu mimi.
Oh, alafu baby umenikumbusha. Nimesahau simu yangu chumbani. Kwa nikachukue baby wangu.
Sitaki.
Nakupenda.
Sitaki. Wewe unaondoka bwana, mimi sitaki.
Siondoki bwana.
Alafu nimekumiss kweli yani. Yaani, usichelewe basi.
Jamani, naama majirani zangu, naama. Msiseme sijasema. Nyumba ile ina kunguni jamani. Watu wanafuga kuku wale nyama, ila wale kwa kunguni mtafikiri sio kitu gani? Sasa watu wenye hela kama sisi huwa hatuchelewi. Muda huo huo mambo mama. Mimi mambo yangu ya kukanga muda huo huo. Tunaelewana? Ehe, mimi nishachoka bwana. Nimekodi fuso hiyo. Majirani huko, mama nani? Utaniona tena samani eh. Nishachoka bwana. Watu wenye hela tuna utaratibu. Hela lazima tuwe na matumizi nao mazuri. Sio unakaa kwenye nyumba watu wanakukoa koa muda wote. Watu wanaenda chooni, hawana utaratibu mzuri wa kwenda chooni. Eh? Kwa nini? Sasa nasema ni shamba mimi. Pete la pete. Ehe, nishachoka mimi kusikia sikia harufu. Eh bwana, punguza gia, punguza gia. Shika gia.
Ah, nishashika kila.
Mimi nimekupa hela ili unipeleke taratibu. Watu wote huku wajue kwamba mimi na sasa unaponipeleka leo sio kwa sababu gani? Sikiliza baba. Wana ustaarabu. Sawa, heshimu hela ya mtu. Unaelewa?
Nimekuelewa, lakini bosi, kwenye mchanga inabidi ushuke.
Wanasikiliza wewe. Unanisikia?
Nakusikia.
Jaribu kuheshimu hela. Mimi siwezi kushusha, nimekulipa. Sasa kama unataka nishuke, mimi kama Masai bwana, nikishuka nakata hela yangu, nitakata buku.
Ah, haiwezekani ukate buku.
Sasa kwa nini uniambie mimi kwenye mchanga nishuke?
Sasa kwenye mchanga gari inaenda, hebu angalia hii sio gari ujue.
Sasa nisikilize.
Eh.
Wakati nalipa nilikuwa najua kabisa hii nje ina mchanga, lakini hela yangu lazima iende vizuri katika mchanga. Hapa hapo kwenye mchanga ndio ninafidia hela yangu. Si wewe unataka wepesi tu.
Kwa hiyo ina maana wewe umekodi hii gari ili mradi uninyanyase au inakuwaje? Mimi sikuelewi.
Twende, unanichanganya, twende bwana.
Ah.
Ehe, ngoja kidogo nimekumbuka.
Ah.
Alafu niwaambie kitu majirani zangu, nilikuwa nina faili kubwa sana hapa mambo mamano. Kusikia masikini naye mtu japokuwa hana kitu. Ila nyumba nilikuwa ninakaa kuna wadada hawa. Zingatia hawa. Hawa ni wawili. Sawa? Hawa wadada walikuwa wanataka kunipiga kolabo. Mnanisikia kina Mama Juma kwa mama nani unauza utumbo? Hawa dada walikuwa wanataka kunibaka. Wako wawili wanataka kunibaka, wamenishindwa. Ndio maana naamua niame tu. Eti haya maisha tunapita tu. Watu bwana, haya ndio maendeleo. Ukiwa na hela linga. Ukiwa na hela linga bwana. Umeona bwana, unaona muda wote ule.
Karibu.
Jordan, hebu njoo bwana.
Ni tu hata kwenye mapenzi. Maisha ni somo linalofunza wengi. Unaweza ukafaulu, ghafla ukafeli, maisha yana chenji. Kuna watu wanalia, wanateswa na mapenzi, wengine wanafurahia, wanaenjoy mapenzi. Ukienda kazini unakuta changamoto, Ukirudi nyumbani pia kuna wakamoto. Maisha ni somo, maisha ni msoto. Kuna wakubwa wa umri kwenye maarifa watoto. Kuna watu wanatamani kuwa single, ili mradi tu watimize malengo. Kitu mapenzi kwao ni jakararo, mana yashawaumiza yashawaliza mpaka wamesema.
Bosi, vipi? Kuna tatizo lolote lile?
Hivi Jordan, una mpenzi wewe? Mm? Ushawahi kusalitiwa na mpenzi? Unajua kwenye maisha yangu nilivyokuwa nasikia stori za watu kujiua kisa mapenzi au mtu kumpiga mpenzi wake, nilikuwa naona washamba wa mapenzi hawana akili timamu. Kumbe wale watu wapo sahihi kabisa. Kwa Jordan, unavyoniona hapa, hayo matukio ambayo yamewakuta hao watu ndio yananikuta mimi sasa hivi. Moyo wangu unaniuma Jordan, moyo wangu unavuja damu. Hivi naingia akilini kweli mwanaume mwenzako anathubutu kabisa kukuibia mwanamke wako, tena mke uliyemwoa kwa halali kabisa? Okay, ukiachana na yote hayo, mwanamke alivyokuwa mpuuzi na zumbukuku, anathubutu kuninyima mimi haki yangu ya msingi, alafu anaenda kumpa mwanaume mwingine ambaye hata hajamuoa. Hivi unajua napitia maumivu kiasi gani?
Kuna watu wapo kwenye ndoa ila furaha ya ndoa waipati, na wakipata hawapewi kwa wakati.
Bosi, nashindwa kukuelewa. Unataka kumaanisha kwamba
Jordan, huelewi nini? Kusoma ushindwe kusoma, hata picha ushindwe kuitafsiri. Nachomaanisha ni kuwa shemeji yako ananisaliti.
Kuna watu wapo kwenye ndoa ila furaha ya ndoa waipati, na wakipata hawapewi kwa wakati. Hayo ndiyo maisha, tena wanadharauli.
Oh, na na na, maisha. Hali sio hali, mambo sio shwari, upepo na tufani vinanisukuma mi, hata riziki ninayoipata mi haitoshelezi kulisha famili. Ingilia kati, e Mungu e Baba maana wewe ndo nguzo yangu. Oh Baba, hata ndugu wanikatae, nianguke chini wasiniokote.